Naam, uhali gani na hujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mengi ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo hii nakusogezea habari inayomhusu Tundu Antipas Lissu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, ambaye siku za hivi karibuni, haizidi siku tatu au wiki haizidi, amerejea nchini Tanzania akitokea Ubelgiji ambako alirudi tena baada ya kurejea Tanzania na kufanya uzinduzi wa mikutano ya kisiasa tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliporuhusu kwamba vyama vyote vinaruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kisiasa nchini Tanzania bila kubuguziwa na kitu chochote. Sasa leo ninakusogezea habari ya mahojiano aliyoyafanya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na moja ya kituo cha televisheni na kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yametokea nchini Tanzania. Na leo hii Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amezungumzia kwa undani zaidi tukio linalomhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Sawa, na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alivyoulizwa swali kuhusiana na Lengai Ole Sabaya kuhusiana na yeye Tundu Lissu mtazamo wake kuhusiana na kuachiwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, na majibu ya Tundu Lissu yana ukakasi kidogo, yani niseme labda yamenyooka sana, ambapo yanaleta taathira tofauti kwa watu walio wengi. Tundu Lissu aliulizwa kwamba yeye ana mtazamo gani kuhusiana na kuachiwa kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema Lengai Ole Sabaya anatakiwa kukaa jela maisha yake yote, kwa sababu anasema Sabaya sio tu mkosaji wa mambo ya kisiasa, Lengai Ole Sabaya ni jambazi wa kutumia silaha. Umeona, Tundu Antipas Lissu amesema Lengai Ole Sabaya ni jambazi wa kutumia silaha, na akaendelea zaidi akasema Lengai Ole Sabaya amehukumiwa kwa ukosaji wa kutumia silaha. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Lissu akaulizwa kwamba je, ye haoni kama aliyekuwa hayo mambo ambayo Lengai Ole Sabaya alikuwa ni yafanya, je, haoni kama ulikuwa ni utashi tu wa kisiasa? Lakini pia hapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekataa hicho kitu na kusema kuwa, na mnukuu hapa, akasema ule haukuwa utashi wa kisiasa. Sawa? Anasema mambo aliyoyafanya Lengai Ole Sabaya sio utashi wa kisiasa bali ni makosa ya jinai, na akasema tusihusishe utashi wa kisiasa na makosa ya jinai. Na ndio maana akasema kwamba Lengai Ole Sabaya alipelekwa mahakamani na kuhukumiwa kwa makosa ya jinai, kwamba makosa aliyofanya Lengai Ole Sabaya sio makosa ya kisiasa ila ni makosa ya jinai. Na tukirudi huku nyuma kurejea kwenye ambacho jibu lake la kwanza, akasema Sabaya sio mkosaji wa kisiasa bali Lengai Ole Sabaya ni jambazi wa kutumia silaha na amehukumiwa. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameenda mbali zaidi na kusema kwamba akina Sabaya wako wengi. Sawa, wako wengi, lakini tu yeye Sabaya ni kama ametolewa chambo. Na hapa namnukuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema akina Sabaya wako wengi. Ametaja mfano hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesema akina Sabaya wako wengi, lakini Lengai Ole Sabaya ni kama amehukumiwa peke yake au ametolewa chambo tu, ila kuna wengine wengi ambao bado wamebaki uraiani. Na hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akamtaja Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kusema hata yeye pia alitakiwa kuwa jela kwa sababu Paul Christian Makonda amefanya matukio mengi na yenye ushahidi. Na hapa namnukuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema hivi, akina Sabaya wako wengi. Mfano Paul Makonda amevamia Clouds na ushahidi upo. Umeona? Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema Sabaya amechukuliwa hatua peke yake, lakini kuna watu wengi wenye makosa yanayofanana na Lengai Ole Sabaya bado wako mtaani na waendelea na shughuli zao za kila siku. Ndio hapa amemtaja Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba yeye alivamia kituo cha redio cha Clouds Na ushahidi wa video pia kwa maelezo ya Tundu Lissu anasema ushahidi pia wa video ambao unamuonyesha Paul Makonda akifanya uvamizi huo, video zipo. Lakini pia amemtaja DPP, aliyekuwa DPP ambaye sasa hivi ni jaji, anaitwa Biswalo Mganga. Anasema ni dhahiri shairi Biswalo Mganga naye pia alitakiwa kuhukumiwa au kushtakiwa kwa makosa ya kipindi alipokuwa madarakani kama DPP, ambapo anasema kwamba Biswalo Mganga ambaye sasa hivi ni jaji amefanya makosa ya jinai. Na hapa nanukuu Tundu Lissu ambacho amekisema. Anasema Biswalo Mganga amefanya makosa ya jinai, anatuhumiwa kwa makosa ya jinai ya kutakatisha pesa na utoroshaji wa pesa za plea bargaining, kwamba zile pesa ambazo watu walikuwa wanakiri makosa yao ambao washayafanya ili wapate kusamehewa, kwamba zile pesa Biswalo Mganga, kwa maelezo ya Tundu Lissu sasa, kwamba Biswalo Mganga ya zile pesa amezitorosha nje ya mipaka yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Umeona? Lakini pia Tundu Lissu akamtaja mtu mwingine ambaye alikuwa pia ni DC, mkuu wa wilaya ya Hai kabla ya Lengai Ole Sabaya, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai alikuwa anaitwa, hapa amemtaja, amesema aliyekuwa DC wa Hai kabla ya Sabaya, akamtaja kwa jina moja la Byakanwa, kwamba alihusika kwenda kufyeka mashamba ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Haya mashamba yake yalikuwa Machame. Umeona? Yalikuwa Machame, kwamba huyu aliyekuwa DC wa Hai amemtaja kama alikuwa anaitwa Byakanwa, aliamuru migambo kwenda kufyeka mashamba ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo kwa madai ya Tundu Antipas Lissu anadai pia na huyu pia naye pia anatakiwa ashtakiwe kwa haya makosa aliyoyafanya, lakini anadai hawa wote hawajachukuliwa hatua stahiki kulingana na makosa walioyafanya. Lakini pia unaona Tundu Antipas Lissu pia anaendelea kwa kusema kwamba kipindi cha JPM, yani John Joseph Pombe Magufuli, umeona kulikuwa na jinai zilizokuwa zinaendelea, lakini watu hawakuhukumiwa. Umeona hawakuhukumiwa, lakini pia hata majaji wengi walikuwa hawataki kujihusisha na makosa, yani kujihusisha na kesi ambazo zinahusu wateule wa rais wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni John Joseph Pombe Magufuli, kwamba majaji wengi wakipelekewa kesi za namna hiyo, kwamba unakuta wakili au mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameenda kufungua kesi inayomhusu mteule wa rais wa kipindi hicho John Joseph Magufuli, majaji wengi walikuwa wanazikwepa zile kesi kwa sababu walikuwa hawataki kugusa upande wenye mamlaka, na wao pia wakihofia na nafasi zao. Umeona? Kwa hiyo Tundu Antipas Lissu hapa anasema kwamba majaji wengi walikuwa wanazikwepa zile kesi zilizokuwa zinaendelea, zilizokuwa zimefunguliwa kipindi hicho, na walikuwa wakitafuta makosa madogo madogo ili kuzikwepa zile kesi, kwa sababu wengi walikuwa hawataki kuigusa serikali. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akaulizwa kuhusiana na jinsi anavyomuona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba anamuonaje tangu ameingia mpaka sasa hivi, anaonaje mwenendo wa mambo ya kisiasa. Tundu Antipas Lissu akajibu kwamba tunamshukuru huyu aliyegundua kuwa tulikuwa tunakosea. Yaani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan daktari kwamba ameona kwamba kuna sehemu kama nchi ilikuwa inakosea kuzuia mambo ya kisiasa yasiendelee, hasa kwa vyama vya upinzani, kwamba yeye Tundu Antipas Lissu anamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo na kuruhusu mikutano ya kisiasa iendelee nchini Tanzania na kuondoa vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa kipindi hicho. Lakini pia namnukuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema pia mikutano ya kisiasa ilianza tangu mwaka 1996, sawa. Lakini awamu ya John Pombe Magufuli ndo akagundua kuwa mikutano ya kisiasa inarudisha nyuma maendeleo. Kwamba hapa Tundu Antipas Lissu aliulizwa kwamba yeye anafikiri kwa nini au kulikuwa na uhalali wa kuzuia mikutano ya kisiasa. Yeye ndo Tundu Antipas Lissu akajibu kwamba mikutano ya hadhara au mikutano ya kisiasa haijaanza hivi hivi karibuni, imeanza tangu ilipoanzishwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania hiyo miaka ya 90, sawa, kwamba mikutano ya siasa ilikuwepo, lakini ameshangaa kwamba yani serikali ya awamu ya tano ndio imekuja kugundua kama mikutano ya kisiasa inarudisha nyuma maendeleo. Umeona? Lakini pia wakamuuliza yeye kwa nini anahubiri habari ya katiba mpya. Sawa? Hapa namnukuu jibu lake, anasema anahubiri habari ya katiba mpya, nahubiri habari ya katiba mpya itakayowanyang'anya, sawa, hawa marais haya mamlaka ya kidikteta aliyoyaita Mwalimu Nyerere. Hapa Tundu Lissu akatoa ufafanuzi kidogo, akasema awamu ya Mwalimu Nyerere aliweka katiba ili kuwanyang'anya mamlaka za kidikteta za marais, kwamba yani kauli tu ya rais inaweza ikawa ikatumika kama sheria. Sawa, kwa hiyo wameweka katiba ili kusiwe na yani kauli za marais zisitumike kama sheria. Umeona? Kwamba yani rais akitoa kauli watu wawe na uwezo wa kuipinga na kuikosoa, kwamba kauli ya rais isiwe sheria kiasi kwamba anachojisikia kuongea rais muda huo kinatekelezwa kama sheria, kwamba yeye anasema huo ni udikteta. Umeona? Lakini akaulizwa kuhusiana na mambo ya anayeongea Dr. Slaa hivi siku za karibuni kwamba Dr. Slaa amekuwa akikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia amekuwa akikosoa upinzani. Lakini hili swali kwa namna moja ama nyingine, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hili swali ni kama amelikwepa. Hapa anasema kwamba ya Dr. Slaa tumwachie mwenyewe Dr. Slaa. Lakini swali la mwisho ambalo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliulizwa ni kwamba anaichukuliaje au anaonaje Mama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan alichokifanya kuruhusu mikutano ya kisiasa, lakini katika kuruhusu kwake mikutano ya kisiasa akawaomba vyama vya upinzani wasimseme vibaya. Na hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amejibu, na mnukuu hapa, anasema rais tutamsema sana, rais tutamsema sana. Hakuna mahali ilipoandikwa kwenye sheria zetu tumkosoe rais kwa star, hiyo sehemu haipo. Umeona? Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwamba akisema kwamba rais wao wataendelea kumsema na watamsema sana, kwamba kwa sababu wanasema hakuna sheria inayowakataza wao kama upinzani kumkosoa rais au kupangiwa namna ya jinsi ya wao kumkosoa rais, kwamba wanasema wao wataendelea kumsema na watamsema sana kwa lengo la wao kutaka kujiimarisha kisiasa na kufanya mambo mazuri na ili mambo yaende nchini Tanzania. Kwa hiyo nikusihi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sasa TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili habari kama hizi ziendelee kuwafikia watu wengi zaidi. Karibuni sana.